Wengine
Hello, mavipi kaka, right now we hope everything's perfect for you. Oscar Mradha ndio jina langu na hii ni Beyond the Vision TV. Asante kwa wale ambao wamesha subscribe YouTube channel yetu, na kama bado huja subscribe hapo chini kuna button nyekundu, bonyeza subscribe. Bonyeza pia alama ya kengele ili kwanza kupata zile hottest video kila tunapo drop. Leo kwenye Beyond TV tunaishi kati ya moja mwanamke ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu nyumbani, ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Utaenda kumjua, sina haja ya kumtambulisha, ataenda kujitambulisha mwenyewe. Inakuwaje?
fresh.
Harakati umepoa
I got you. Kawaida.
kama kaa kwa jina
Yeah. I'm single mother, man.
single mother, right?
Yeah. Yes.
Au sio? Yeah, tutaka kujua labda kiumbe ambacho kipo tumboni mwako na chenye kinasemaje.
Kiumbe. Mungu wangu. Aliambia mimi na kiumbe nani?
Kuna tetesi ambazo zinasema kwamba una ujauzito wa Gatuso.
Why? Mimi na Gatuso tupo kwenye mahusiano.
Yeah, yaani vitu ambavyo vipo wazi hata kwenye mitandao ya kijamii vimetrend, hata kuna moja ambaye ina trend kwamba unaongea naye kwenye simu hivi.
Kuhusu hapo yeye Gatuso mwenyewe kwenye simu, kama mliweza kufuatilia interview kuhusu kwenye simu, niliwahi kumhoji siku gani mimi na wewe tushawahi kuwa kwenye mahusiano au siku gani mimi na wewe tushawahi kuingiliana kimwili. Alisema mwenyewe hajui. Mkifuatilia vizuri kabisa na mkisikiliza kiundani, tuliongelea masuala. Mimi si mjamzito wa Gatuso na wala mimi na Gatuso hatuna mahusiano ya kimapenzi.
Una mahusiano ya kimapenzi na wakati unasema kwamba kuna vita ambayo inatokea baina ya wasichana wanne, kuna wewe, kuna Lisi, kuna pamoja na Doguzu na mwanamke fulani kutoka Burundi ambaye inasemekana kwamba nyewe wote kuna vita kati yenu kwa sababu ya Gatuso. Hiyo na yenyewe imekaaje?
Kwanza mimi naweza nikasema kwa wote hivyo wanasema eti wanabifu na mimi sijui nini. Niseme tu wajiepushe na fujo zao, maana mimi mwenyewe mambo ya fujo siyatakagi. So nimeachana mambo ya mapenzi kitambo tu, na mara nyingi nikiongelea kwenye media kuwa nampenda mtu fulani, huo ni uongo, nitakuwa nawadanganya, maana mimi nipo single mother. Iweje niwe na mtu? Sipo na mtu kwenye mapenzi.
Kwa hiyo single mother inamaanisha yani hautaki kelele na mtu, hautaki mizozo na mtu, yani umekaa kiaikivo.
Yeah, sitaki kelele na mtu, sijui mume wa mtu, mke wa mtu ananifuata, sijui huku natoka na huyu, kumbe ana manzi wake, mwisho wa siku yaje kuwa mambo kama nayo. Hiyo mambo mimi stress siyatakagi. Sometimes sinaga maneno mengi ya kujibujibu, natakaga kunionyesha vitendo tu. Yeah.
Vipi wewe na Nandi mkoje?
Nandi ni mdogo wangu. Yeah.
Afu wewe na Lisi Mama P
Mama pia rafiki yangu.
yako.
Yeah.
Lakini mbona kwamba kulikuwa hapo rukushani fulani wewe kutokuelewana wewe na Mama P kutokana ambayo mlikuwa mnashare mume mmoja. Hiyo na yenyewe
Mimi na mama pia hatujawahi kushare mume mmoja. Na mara nyingi mimi sio nanilia kushare na wanaume mbalimbali sijui nini. Mimi siwezi nikasema mimi nishare kushare na rafiki yangu mwanaume. Hamna, na haitotokea siku moja. Na hata ikitokea kuwa eti mimi single mother nimeamua kwanza kutongozwa. Na nimetongozwa na kuja kukuta ati huyo mwanaume anatoka na rafiki yangu, lazima nitamwachia, maana sinaga fujo fujo za mbambamba. Yeah.
unataka kitu ikiwa ni yako iko kwako, hiyo special tu kwa ajili yako.
Iwe special kwa ajili yangu. Ila sijui kama nitaipata lini na sijui kama nitaanzisha lini mahusiano ya mapenzi. Yeah.
Tumeona siku hizi umekuwa ukitembea na msichana ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya music hapa kwetu nyumbani, anaita Madam Tate. Labda na tutegemee hivi soon nao utakuja kwa mwimbaji.
Mimi pia vile vile ni mwimbaji, naimbaga. Sema nini? Management ndo zinaboa. Leti ingekuwa management, ingekuwa nishatamba kitambo, akina zote ingekuwa nishaweka chini. Ila sema tu management ndo kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kundi fulani kija kuchukua, upo tayari kufanya kazi.
Kuna kundi inakuja kunichukua, The Best Sound Music. Yeah, inanitaka na kwenye leo nilipiga nao ngoma ya birthday ya mwanangu, wakanikubali. Walivyonikubali na hapo hapo wakakuja kunichukua. Walinitambulisha kwenye TV, sijui ilikuwa TV gani ile ilikuja kunitambulisha. Lakini sema nini, mambo hayajakaa sawa.
Kwa hiyo bado haujawa kwao tu, bado ni tetesi tu.
Ya bado nitetesi, ila Majisketi niliingia nao studio tukatoa mapiano. Sema bado haijapostiwa.
Bana, huyu msichana anakuambia anakiwasha sana kwa sasa hivi, ni msanii, sio ambao kama ulikuwa unahisi ni msanii mwenyewe. Sasa tukiachana na hayo hapo kwenye tumesikia kwamba una party, hiyo ni party inahusiana na nini?
Hii party ni birthday ya nani, ya mtoto wa Teddy. Kwa hivyo itakuwa bonge la party. Sijitapi ila nasema tu itakuwa bonge la party sana. Ni siku ya tatu hapo hivyo. Yeah.
Mmejiandaa vipi kwenye hiyo party?
Kazi yetu tu watu ambao wanatufahamu wanatujua. Yeah, ila tutaenda kwa vile wanavyotuzoea. Tunaenda kivyengine. Yeah.
Ni tofauti gani kabisa ambao tutegemee labda tujawahi kuona ambao utapitikana mahali hapo?
Ni vingi tu, kwa hivyo nikiamua kutaja siwezi nikaweza. Yeah, ni vingi tu. Siwezi nikasema kuwa vile zamani tulikuwa tunaingia kivyengine hivi, yani sample fulani, lakini sample yetu wamekuja kuivamia. Kwa sasa hivi sasa tunataka tuhamie kwenye sample nyingine. Yeah, tuone kama wataweza kwa.
Kwenye ile interview ambayo inazidi kutrend kwenye mtandao wa kijamii, tuliweza kuona kuna baadhi ya matusi ambayo Gatuso ameweza kusema kule. Wewe kama wewe ulijisikiaje baada ya kusikia interview ile?
Mimi Gatuso nikasema yeye kwanza ni mwanakomedia wa matusi ya watu. Kama hapo kama aliweza kunitusi kwenye interview. Aliweza kwanza kabla ya kufanya interview kuna video fulani aliposti ya kutukana hii timu yetu, timu Teddy yote. Tulichambwa kwanza na Gatuso. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema alivyonichamba kule kwa ati niseme mimi sijui ndiye najigamba au Gatuso amenitukana au ninune zaidi sana kwa sababu Gatuso amenitukana, no, siwezi. Ila tu nishazoea ni mwanakomedia na kama ameamua kunichafua huko. Mimi kwanza unavyonichafua ndo unazidi kunipa brand. Yeah, ukinichafua unazidi kunipa brand. Yeah. Kwa hiyo mimi sikuchukulia chochote wala nini. Nachukulia tu mwanakomedia. Na kama ameamua kunichana kwenye interview, mimi sijali, maana sio mtu chochote kwangu. Tulikutana bahati mbaya msibani, tukapita interview. Akaji kama alikuwa ananipenda kweli kinaniliki mapenzi, maana alioanza kwa nampenda sana Single Mother alikuwa ni yeye. Na ndio kwa maana mimi nikaona siwezi nikamboa mwenzangu, ashasema ananipenda, acha tu nidanganye nampenda, mpaka tukafikia kukisiana. Kukisiana kama kwangu mimi kama salamu. Yeah. Ila huku kwetu anachukulia kama ni matusi.
Maana yeye anasema kwamba yale matusi maana hakuwa kikomedian, ya maana ni mtu ambaye alikuwa serious sana na afu ni kitu ambacho alikikazia sana. Yeah.
Nikifuatilia kauli yake aliyoiongelea hata kwenye simu, ataambia tu ndivyo mnavyobeba mamimba zenu afu mnaanza kuzingiziana hivyo, mnakia na mnatuma watu wanakuja kupewa nyie. So mimi siwezi nikafanya kitu kama na hicho. Kwanza mimi ni single mother, nimesusia mtoto naambia mwenyewe. Iweje tu nije kupatika tena mimba nyingine nipewe na Gatuso pia niendelee kulea mwenyewe. Hamna, nitaweza nikatafuta mtu wa kujielewa ambaye anaweza akalea mtoto wake. Sio mpaka kama yule Gatuso anaweza kunilea. Anaweza kunilea mimi, anaweza kunilea. Kama anaweza kunilea hata mtoto pia anaweza kulea. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka na Gatuso, wala sio type yangu.
Type ya.
Yeah.
Bana, mnasikia Single Mother anavyokuambia, anakuambia Gatuso sio wa type yake, wapo wa type yake lakini sio Gatuso. We drop comment yako hapo chini tujue unaishikiliaje. Je, kweli Gatuso aweza kumlea single mother na mtoto wake? Neno moja basi kwa mashabiki zako na watu ambao wanatutazama mpaka muda huyu hapa.
Neno kwa mashabiki zangu, nawapenda sana na wazidi kunifuatilia. Yeah, pia vile vile nitasema tu kwa marafiki zangu, kama wanaweza kunichukia ukisa mabwana zao, mimi wala sinaga hata hizo time za mabwana. Yeah, sinaga time ya bwana. Maana hata ni vitu vya kuleteana stress tu. Kwa wajisumbue, wakae tu kwa amani, wasiwe kuwa wanakuja oh single mother hivi na hivi. No, me I'm single, nipo single na nipo serious, nipo single, sina mtu yoyote kwenye mahusiano. Yeah, najijali mimi kama mimi na mtoto wangu. I'm a superwoman. Yeah.
Bana, ulikuwa na mwanzo mwisho Oscar Mradha once again ndo jina langu, ila ukiniita kipenzi cha watu utakuwa umetishia zaidi. Huu ni single mother amekwambia hivi, hana muda, hana time na waume za watu. Kwa hiyo ye ni mtu ambaye yupo single, ambao alikuwa anasema kwamba yupo kwenye mahusiano na Gatuso, wala hayupo kwamba anasema kwamba amethibitisha kwamba Gatuso sio hata wa size yake. Nyuma ya kamera tulikuwa na Monster. Tukutane next time.